Kuna afya ya akili. Kijana anajikuta katika mashinikizo mbalimbali, mojawapo labda masomo. Masomo. Vijana wengi wanasoma, wengi wenu hapa bado labda mko shule mnasoma. Kwa hiyo kuna shinikizo katika upande wa masomo. Alafu pia kuna shinikizo, kijana anatarajia jambo fulani, kuwa kitu fulani, mtu fulani huko baadaye. Yeah, kuwa mtu fulani huko baadaye. Kwa hiyo hiyo ipo. Sasa kuna wakati fulani tena ilikuwa hapa hapa, kulikuwa na graduation ya vijana hao wa Maruku. Nikawa niliwaambia kabisa, unaweza kukuta kwa kweli kuna klipu ambayo ilipita wakati fulani, wala sio muda mrefu sana, darasani, naonyesha darasani, na hiyo picha imepigwa kwa juu. Huyo aliyepiga picha imepigwa kwa juu. Sasa yale madawati wamealebo, dawati limeandikwa fulani hapo, limeandikwa hapo, na kwamba wanafunzi ambao walimu ni wale wale, ilo darasa tuseme walimu ni wale wale, masomo ni yale yale, alafu mtihani ni ile ile. Haya, kinachokuja kutokea baadaye kwa hawa watu ni nini? Watu wote ambao walikuwa na walimu wale wale, masomo yale na nini, kinachokuja kutokea baadaye ni nini? Ndio sasa wamelebo kwenye yale nani, kwenye yale madawati sasa. Na ukiangalia na utakuta wamelebo, wameandika haya, mkurugenzi, dawati moja limeandikwa mkurugenzi, dawati lingine limeandikwa omba omba, dawati lingine limeandikwa ameshakufa, dawati nyingine limeandikwa si daktari, lingine mchungaji, nyingine hana makwao, ya mzuraji hana makwao, nyingine jambazi. Naona yaani kwamba darasa lile lile moja, walimu walikuwa wale wale, mitihani na kila kitu kile kile, lakini ukija kuangalia baadaye maisha ya hawa watu hawa baada ya kumaliza shule tofauti. Inashangaza, kwa nini yule amekuja kuwa vile, kwa nini yule amekuja kuwa vile? Sasa kwa hiyo kijana anajikuta sasa katika ulimwengu kwamba huko baadaye anakuta na hiyo changamoto, baadaye itakuwaje maisha yangu, itakuwaje? Kwa hiyo kilicho muhimu ni nini? Tumtegemee Mungu. Vijana, tumtegemee Mungu na tujue kwamba Mungu anatujali, na kama tukiwa karibu na Mwenyezi atatubariki katika maisha yetu na maisha yetu ya baadaye yatakuwa mazuri.